Kwingineko ni kwamba waathiriwa wa magonjwa ya akili katika eneo la Laikipia wanazitaka serikali za kaunti kupanga ipasavyo magonjwa yanayohusiana na akili ambayo yanaongezeka. Wakizungumza wakati wa kampeni ya afya ya akili mjini Nanyuki, waathiriwa hawa wanalalamika kwamba gharama kubwa ya kutibu tatizo hili inawazuia watu wengi kutafuta matibabu. Wanasema kwamba wengi wao hutengenezwa kutafuta huduma hizi kutoka kwa wataaluma wa saikolojia binafsi ambao ni mradi wa gharama kubwa, kwa hivyo kuwaondolea wale ambao hawawezi kumudu. Aidha, wameitaka serikali kurahisisha taratibu za uzazi katika hospitali za umma, wakisema iwapo itafanyika bila uangalifu, mwanamke anaweza kuzama katika magonjwa ya akili kutokana na magonjwa yanayoweza kusambaa. David Mwenda, mfanyikazi wa kujitolea ambaye amekuwa akiwasaidia wagonjwa wa magonjwa ya akili, amewataka wabunge kurahisisha sheria ili kuhakikisha watu wanaonuia kujitoa uhai wanapelekwa hospitalini wala sio gerezani. Naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuru alisema kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia ina mpango madhubuti wa kuwekeza zaidi katika kliniki za afya ya akili na itahakikisha kuwa wengi wa wagonjwa hawa wanafanikiwa na bima zao ili kuepuka gharama kubwa.
Tukiangalia kama maeneo ya India, wameweza kutoa hiyo sheria ilikuwa inasema ya kwamba mtu akipatikana anafanya suicide anapelekwa jela instead ya kupelekwa hospitali. So I think is the high time tuweze kuangalia kwa undani sana kama jamii ya kwamba huyu mtu ambaye akona issue ya mental case, how can we handle that? So I'll call upon the national government, or rather the people, all our legislative members, to be able to look at ways on how to make it easier. And even if they can create a department or a ministry which can deal with such a scenario.